Tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza mazoezi yetu salama kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya wenyeji wetu Plateau. Kila kitu kwa upande wetu kiko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji tuliosafiri nao 24 na wachezaji wote wako vizuri, wako katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo iliyobaki ni mwalimu tu kuchagua wachezaji 18 ambao wanaenda kutuwakilisha kesho, na katika hao 18 achague 11 ambao watakwenda kuanza na wengine saba wawe tayari muda wote ambapo wanatakiwa waweze kutoa msaada. Hali ya hewa ni nzuri, kama na kesho tutaamka katika hali ya hewa hii, basi tunaamini kwamba mchezo utakuwa mzuri na tunaweza tukapata matokeo. Vijana wana morali, wana hari kama unaofahamu kwamba hii ni mwendelezo wa msimu. Tunapoanza msimu tunakuwa na malengo. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kufanya vizuri katika kila mashindano tunayoshiriki. Tumeanza kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara ambapo sasa tuko nafasi ya tatu, na tunataka tufanye vizuri katika klabu bingwa na mashindano mengine yote tunaenda kushiriki. Kwa hiyo mpaka sasa tunasema tuko sawa. Tunaomba tu Watanzania wote wa dini zote, wapenzi wa timu zote watuombee Mungu, kwa sababu kazi tunakuja kufanya huku ni kuliwakilisha taifa. Hatuchezi huku kwa ajili ya Simba peke yake. Kama unavyofahamu, Namungo zetu wanacheza huko, waombee na wao. Tutapata mafanikio sisi na Namungo, itatupa nafasi kuongeza nafasi timu nyingi zikapata kushiriki kwa mara moja na kuweza kuinua mpira wetu Tanzania. Asante sana.
Huyu ni Abasi Ali, kaimu meneja wa timu ya Simba, lakini vile vile ni mratibu wa klabu hiyo, akizungumza nami moja kwa moja kutoka mji wa Jos kule nchini Nigeria, akieleza maandalizi ya timu yao na kikosi kwa ujumla kuelekea kwenye mechi yao ya kwanza ya mashindano ya ligi ya mabingwa. Na pengine ni taarifa njema sana Njenge pamoja na Kiemba kusikia kwamba kikosi cha wachezaji 24 ambacho mwalimu alikichagua kimeendelea kuwa na hali ile ile ambayo ilikuwa ni matarajio ya mwalimu, na ni wakati wake sasa kuweza kuangalia ni nani atakayefaa kuanza kuiwakilisha timu liko ambayo anaweza kuyafanya kwenye mchezo huu ambao wanaingia ukiwa ni mchezo wao wa kwanza.
Kabisa. Jambo kubwa ni kwamba wanakwenda kucheza, wako ugenini, wanacheza mechi ya ugenini ambayo pia ina mechi ya pili ambayo itachezwa nyumbani. Mara nyingi namna ambavyo sura ya mechi ya pili ya nyumbani huwa inajitokeza kutokana na matokeo ambayo yatatokea kwenye mechi ya kwanza ambayo unacheza ugenini. Kwa hiyo mechi ya kesho ina nafasi kubwa ya kuamua ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye mechi ya pili. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni ile nidhamu ya kiugenini. Tunakumbuka hapa katika takriban misimu miwili iliyopita ambayo Simba tuliona ilikuwa na safari ndefu sana kwenye hii michuano ya kimataifa iliyokwenda hadi hatua ya robo fainali. Mara kadhaa tulikuwa tunashuhudia aina ya matokeo ambayo wanatumia vizuri sana ardhi ya nyumbani, lakini walikuwa wanapata matokeo yasiyovutia katika mechi za ugenini. Si tu kupoteza, bali ilikuwa wanapoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo nadhani moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kichwani mwao kinatakiwa kuwepo kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji ni hilo swala la kuhakikisha wanakuwa na nidhamu na umakini mkubwa katika mechi ya ugenini, ili hata kama itatokea bahati mbaya ya kupoteza mechi, basi usiwe ni upotezaji ambao utakufanya ushindwe namna nzuri ya kuweza kurecover kwenye mechi ya pili ambayo utakuwa unacheza nyumbani. Kwa hiyo kivyo vyote vile ni lazima kuwaheshimu sana wapinzani na kuwasoma mapema leo, kwa sababu ukishacheza dakika 10, 15 unaweza ukawa umepata picha ya aina ya wapinzani unaocheza nao kama wana ubora wa kiasi gani kwa wakati huu, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba ni timu ambayo ina muda mrefu haijacheza mechi za kimashindano.
Mechi za kimashindano.
Sasa wakati mwingine wanaweza wakawa hawajacheza mechi za kimashindano muda mrefu. Hii inaweza ikawa ndio inaficha sasa, inafanya wewe usijue wao meno yao yako wapi. Kwa muda mrefu hawajacheza, hujui aina ya maandalizi yao yanakuwaje kwenye hizo mechi zao za kirafiki wanazocheza kujiweka sawa, performance yao ikoje, unakuwa haiko hadharani sana, inakuwa inajificha. Kwa hiyo ni lazima ndani ya mchezo kuangalia ni namna gani unawasoma na kujua ni njia ipi nzuri ya kuweza kuwakabili, ili ikitokea kupoteza basi usipoteze katika mazingira yatakayokufanya ushindwe kucheza vizuri hata kwenye mechi yako ya nyumbani. Lakini pia ikitokea mazingira ambayo yanaruhusu kupata matokeo bora ya ushindi, basi inakuwa ni jambo jema zaidi, ili kuweza ukishapata mtaji mzuri ugenini, basi namna ya kumaliza nyumbani Haiwi ngumu sana.
Sawa, Kiemba, tumalize na swali moja kwenye mechi hiyo ya Simba. Upana wa kikosi cha Simba, washambuliaji wote ambao wameendelea kuipa matokeo timu hiyo kuwepo kwenye mechi ya kesho na kuwa sawa tayari kwa mchezo, kunaweza kukamwongezea mwalimu kitu na tukaepuka yale ambayo amemaliza kuyazungumzia hapa Njenge, kupoteza, lakini si kupoteza tu kwa idadi kubwa ya magoli, na kuona kwamba kesho Simba wanaweza wakafanya jambo ambalo pengine linaweza likasaidia kupunguza pressure ya mchezo wa marudiano
Kikubwa kama alivyotoka kusema Njenge ni kwamba unaweza kuwa kweli mwalimu ana kikosi chote, lakini inategemea na plani ya mwalimu kwenye mchezo husika, kwa sababu mwisho wa siku mechi hizi za home and away ni kama tunachezaje kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambayo itakuwa mechi ya nyumbani, nayo tuna approach vipi. Kwangu mimi naona mwalimu ana washambuliaji wengi, lakini matumizi ya washambuliaji siyaoni kwa wingi huo kwenye mechi hiyo ya kesho, kwa sababu ya namna ambavyo mpinzani umjui na ni kugambo sana kuanza kucheza na washambuliaji wengi na baadaye kutengeneza mianya mingi ya timu kushambuliwa, kwa sababu mwisho wa siku timu ikiwa nyumbani na ikiwa na kushambulia sana, unaongezea kujiamini na inaweza ikatokea jambo lolote. Ubaya wa kuwa na washambuliaji wengi kiwanjani ni kwamba hawakupi ubora pale mpira unapokuwa kwa timu pinzani, isipokuwa wanakupa ubora wakati wewe ukiwa na mpira. Kwa hiyo kuna advantage na disadvantage. Kwa ugenini mimi na prefer kwamba hakuna haja ya kulazimisha sana matokeo, ni kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza. Then kwa nyumbani unaweza ukaamua ukafunguka na kutafuta matokeo, kwa sababu ya timu yenyewe kihistoria Simba haijapata muda wa kuwastadi kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo Njenge ameelezea. Kwa hivyo kwa mwalimu ni mechi ngumu, na kibaya mimi nachokiona kwa Simba huwa hawana hata kwa msimu ambao walitolewa na Udisongo, huwa hawana ile kuipa heshima timu zaidi ya wao kwenda kucheza namna ambavyo wamezoea. Kila mechi wanaenda kucheza kwa namna ile ile ambao wamezoea. Yaani huoni kama Simba wanabadilisha mbinu kutokana na mchezo husika. Kila siku wanaingia vile vile na kucheza vile vile no matter what. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia wana haja ya kujikagua na kuona jamani, kila mchezo utakwenda kwa slogan yake.
kulingana na mpinzani wako unayeenda kucheza naye.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo maana yake ni kweli Kiemba. Alafu pia cha kuongeza ni kwamba hata kwa ukitazama profile ya Plateau na profile ya Simba kwenye hii michuano ya vilabu barani Afrika, Simba wana profile kubwa kuliko hawa wapinzani wao. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mpinzani wako maana kama wewe una profile kubwa, yeye anakutazama wewe kwa jicho la tatu, ana vitu vingi anavyovijua kuhusu wewe kuliko wewe vitu unavyovijua kuhusu yeye. Kwa hiyo inawezekana wao wakawa wanaijua zaidi Simba kuliko Simba inavyoifahamu Plateau. Kwa hiyo ni vyote hivi ni vitu ambavyo lazima vinapaswa kuwafanya Simba waende wakiwa na tahadhari zote na heshima kwa wapinzani wao.